Lawi tulisema ni mchezaji halali na mali ya klabu ya Coastal Union, na katika vuta ni kuvuta maneno tulioeleza watu kwamba wataendelea kumwona Lameck Lawi akihudumu klabu ya Coastal Union. Nadhani mmemwona Lameck Lawi yuko hapa, amekuja kwa ajili ya CECAFA na Coastal Union, na nadhani mmeshuhudia akiwepo hapa. Kwa hiyo no doubt kwamba hili litaendelea kubaki hivyo chini ya ardhi hii kwamba Lameck Lawi ni mchezaji halali wa klabu ya Coastal Union na ni mali ya klabu ya Coastal Union so far mpaka itakapokuwa vingine vyovyote.
Jana tumezungumza na afisa habari wa Simba Ahmed Ali na alisema kwamba Lameck Lawi wao walimpa Lameck Lawi hela, ina maana hela ya usajili, lakini pia klabu yake ilipewa pesa. Hili likoje? Ambayo ni Coastal Union.
Yes, ni kweli walikuja na ofa, walirequest, tukakaa chini tukazungumza, na ilipofikia rejected, ilipokuwa cancelled, tulipoamua kucancel biashara hiyo, tuliwapa taarifa na kila kitu tumeweka wazi.
Mlicancel taarifa baada ya kupokea pesa kutoka Simba?
Yes, tulipokea baada ya kupokea pesa zile, tukarudisha pesa zote kama zilivyo katika klabu ya Simba.
Ilikuwaje mkakubali ofa na mkapokea pesa na mchezaji baadaye mkaja ku
Yes. Tulikataa baada ya wao kukengeuka baadhi ya vipengele vya makubaliano, kikiwemo kutoa fedha hizo ndani wakati maalum, ndani ya muda ambao tulikubaliana. Kwa hiyo baada ya hapo, kwa sababu na sisi ni club ambayo tuna mipango mingine na wachezaji wetu tuna mipango mingine na timu yetu. Kwa hiyo baada ya hapo na sisi tukaendelea na majukumu yetu mengine. Hilo ndilo kubwa ambalo tumefanya, kwa sababu sisi ni klabu ambayo tuna mipango kama walivyo Simba, tunashiriki kombe kama ambalo wao Simba wanashirika. Kwa hiyo sisi tunapopanga mipango yetu, nani atokee mwingine wa kutufurugia? Kama wao wameshindwa kuheshimu makubaliano na yale ambayo tulitakiwa kuyatengeneza ndani ya time frame. Sasa sisi tunalaumiwa kwa lipi hapo? Mwisho wa siku ni kwamba sisi tumewaambia madam walikengeuka baadhi ya vipengele kikiwemo hiko cha muda, kwa hiyo tukawaambia basi tumecancel biashara na maisha mengine yaendelee.
Inasemekana kulikuwa na taarifa kwa maana kuna ofa nyingine zilikuja kutoka nje ya nchi, ndio maana mkacancel ofa.
Hapana, sio swala la ofa, ni swala la wao kukengeuka, kwa sababu sisi na wao tulipokaa mezani hatukuzungumzia habari ya ofa wala mambo mengine, tulizungumzia habari ya wao watimize matakwa na yale ambayo tulikubaliana. Kama wangeatimiza hayo, nadhani tusingezungumza haya sasa hivi.